Hali gani ndugu watazamaji wetu wa Sheikh Katoto TV, karibuni katika kipindi chetu cha Yaliyojiri. Leo ni tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 2025.
Sawa sawa.
Tunaokuletea kipindi hiki ni mimi Rose Mabula ukiwa na mwenzangu au nikutambulishe?
Naam. Shehe. Nitajitambulisha ni Shehe Ali Mohamed Salim kama mliomzoea, tuweni pamoja mwanzo hadi mwisho wa yaliyojiri.
Mwa kipindi chetu cha Yaliyojiri ni habari mbalimbali zilizojiri mitandaoni katika mikoa tofauti tofauti. Karibuni tujiunge nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Shayari, tunaanza na habari yetu ya kwanza inasema watuhumiwa 221 wakamatwa Kilimanjaro. Hawa jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro limewashikilia watu 211 kwa tuhuma mbalimbali za uhalifu ikiwemo wizi wa kupatikana na dawa, ukiwemo mwizi, kupatikana na dawa za kulevya, mirungi, uuzaji wa pombe haramu, kupatikana na nyara za serikali pamoja na kuwakamata wahamiaji haramu. Kwa mujibu wa taarifa hiyo ilitolewa na jeshi la polisi mkoani humo, watuhumiwa hao walikamatwa katika misako na operesheni zilizofanyika kwa kipindi cha miezi mitatu kuanzia Januari hadi Machi mwaka huu. Yani hao wamekamatwa siku tofauti tofauti.
Ni sawa.
Wamefika 211 wakiwemo na wahamiaji haramu.
Ndio.
Yani humo kuna
Wakimbizi wale.
watumia mirungi, watumia dawa za kulevya.
Ndio. Wavuta bangi. Ndio, sawa sawa.
Umeona?
Ni kweli kabisa.
Yani matukio tofauti tofauti. Kwa hiyo ndani ya hii miezi mitatu wamepatikana watu 211.
Sawa sawa. Ndio. 11.
Kwa kweli wamejitahidi.
Kwa kweli tunalipongeza.
Kwa sababu wapo wengi huku mtaani, wezi, wakabaji, wote wapo kwenye hilo kundi.
Ni kweli kabisa. Yaani kwa kweli.
Na watu wangapi sio watu kama 90 wameshasomewa mashtaka yao.
Sawa sawa.
Na watu 30 wameshapewa haki yao inayohitajika.
Sawa sawa. Hiyo iko vizuri. Na tunawapongeza sana jeshi la polisi kwa kazi zao bwana.
Kabisa.
Wajitahidi sana kwa sababu wao wanapojitahidi sana mpaka mwisho tutafikia kushinda kabisa.
Ndio.
Haya matokeo sasa hivi yataanza kumalizika.
Hata kama asipoisha basi atapungua.
Yatapungua sana.
Kidogo kutakuwa na amani.
Yatakuwa na amani sawa sawa.
Tunaenda kwenye habari yetu nyingine, nasema mwanafunzi avunjika mkono baada ya kupigwa viboko na mwalimu.
No.
Hatari.
Hiyo ni hatari kwa kweli.
Mwanafunzi wa darasa la 5 katika shule ya msingi Kambarage, halmashauri ya mji wa Masasi, kwa jina huyu mwanafunzi anaitwa Zainabu Salum, amevunjika mkono baada ya kupigwa viboko kwa kutumia fimbo ya mwanzi na mwalimu wake.
Ndio. Ndio.
Fimbo ya mwanzi shari unaifahamu?
Mwanzi naujua sana mimi ule.
Mgumu ule kukatika.
Ule ni mgumu sana. Yaani naujua vilivyo sana.
Kwa hiyo tukio hilo lilitokea mwishoni mwa wiki wilayani Masasi baada ya mwanafunzi huyo kuadhibiwa kwa kutokwenda shule na jembe kama alivyoagizwa kwa ajili ya kufanya usafi wa mazingira. Umeona kosa?
No, kosa.
Mwanafunzi ajaja na jembe anaadhibiwa.
Ndio.
Lakini hizo ni shule tu za huko mikoani.
Kosa.
Hapa Dar es Salaam sisi hatujaagizwa majembe.
Sisi hatuagizi majembe. Kule wanaagiza majembe kwa ajili ya usafi pale shuleni.
Ndio.
Vile vile shule zinakuwa na mashamba, ina maana huwa panalimwa pale, inakuwa ni kama ujasiriamali, yani pale vinapopatikana vinasaidia shule na kufanya mambo mengine.
Ndio. Kwa hiyo wanakuwa wanauza au inakuwa wanauza?
Wanauza kwa sababu nakumbuka sisi wakati tunasoma sisi bwana, pale ilikuwa shuleni kuna yule, mimi nilikuwa mkuu wa watoto wote, yani yule mkubwa kabisa.
Mkuu wa head boy yani.
Nilikuwa. Sasa mimi ilikuwa kuna kazi zinafanyikana pale za ujasiriamali, kulikuwa kunauzwa uji, alafu kulikuwa na kunauzwa embe mbichi.
Ndio.
Ina maana tunazitoa shuleni pale.
Ambazo mnazitoa hapo shuleni.
Sasa baada ya kusha kuuzwa vile vitu, Mimi nakushanya zile hela, naziandika tarehe leo ya leo tumepata hichi hichi hichi, alafu nazihifadhi, baadaye ndo nakuja kuzifikisha.
Eh. Eh. Mlikuwa mnauza nyiwe wanafunzi au ndo mnauza?
Wanafunzi ndio wanayouza. Ehe.
Kwa hiyo mlikuwa mnauza saa ngapi?
Tunauza asubuhi kabla watu hawajaingia darasani.
Kabla mjaingia darasani. Kwa hiyo darasani mlikuwa mnaingia saa ngapi darasani?
Darasani ilikuwa tunaingia na tuna nini, kwa sababu kule ilikuwa kuna awamu mbili za kusoma kule kwetu.
Mm. Eh, eh.
Asubuhi saa 1 wanatakiwa watu waingie kusoma. Wakifika saa 7 wanaondoka wale, wanaingia wengine mpaka saa 12.
Ah. Mm.
Sasa mimi nilikuwa naingia jioni, ina maana pale nakuja asubuhi kuchukua yale mapato na nakuyaandika.
Mm. Eh. Aha.
Na jioni pale nikija vile vile inazofanywa zile nazikushanya naziandika, alafu nazipeleka kwa mwalimu husika.
Sawa.
Sasa vitu kama hivyo.
Kwa hiyo kwa mfano nyewe mnaingia jioni, si ndio? Ina maana nyewe mnaoingia jioni mlikuwa mnakuja asubuhi kukusanya labda yale maembe mnaenda kuuza, au mlikuwa mnafanya vipi?
Hamna. Nilikuwa nakwenda mimi kama mimi.
Eh,
Wanangu wa asubuhi pale alikuwa wameshapangiwa, nyinyi mtakuja mtauza hii biashara.
hiyo asubuhi kabla wanawatembezea watu au watu wanakuja pale shule.
Ehe. Ehe. Kunakuwa kunawekwa meza pale shuleni pale.
Aha, eh,
Inawekwa ile meza, alafu zinakoshwa zile embe, zinakatwa vizuri, panawekwa na chumvi.
eh, aha, eh, eh,
Baada ya kusha kuwekwa na chumvi, tayari pale inakuwa unakuja unanunua. Kipindi hicho unanunua embe ile inauzwa shilingi 1.
aha, eh. Ah, sijatumia shilingi moja.
Eh. Ushafahamu? Ina maana katika hapo inanunua zile, baadaye na kushanya hela zile mie naziandika, nikisha kuziandika nazipeleka kwa mwalimu.
Eh. Mm.
Yaani jioni nikiondoka pale mimi nazikamilisha kabisa.
Mhm. Sawa sawa.
Ilikuwa kitu kama hicho. Sasa ile ilikuwa zile hela zinasaidia pale pale shule, na walimu sijui walikuwa wanafanya mpango gani, kitu kama hicho.
Ah.
Lakini kama huku kwetu sisi mjini, mfano Dar es Salaam, hakuna mashamba.
Hakuna.
Sasa kwa kule
Yaani huku mimi ambacho ninachokijua mwalimu atakuadhibu wakati mimi nasoma, sio kwa sasa hivi. Maana kwa sasa hivi pia wanafunzi hawaendi unajua na mafagio, labda baadhi ya shule, ila baadhi ya shule hawaendi na mafagio.
ndio. Ndio, ndio.
Wazazi mnaenda kwenye vikao, kwa hiyo kwenye vile vikao mtapigiwa mahesabu kwamba hapa labda mafagio hakuna, kuna zile pedi za watoto wa kike zinahitajika, hela mfanyakazi wa kusafisha, yaani kufagia ule uwanja wa shule na vyoo wa kudeki.
Ndio, ndio. Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo watoto wetu wa sasa hivi kidogo tofauti na sisi tunavyosoma. Sisi tulivyokuwa tunasoma enzi zetu, unabeba kidumu, unabeba na maji.
Ndio, ndio. Ndio. Aha.
Yaani unatoka na maji nyumbani kwenu, unabeba na fagio.
Ndio. Ndio.
Unaenda nalo shuleni. Kwa ajili ya yale maji ya kwenye kidumu kwa ajili ya kumwagilizia, na fagio kwa ajili ya kufanyia usafi.
Ndio. Kufagia. Sawa sawa.
Na mwalimu atakuadhibu kwa nini hujaja na fagio, hujaja na maji kwenye kidumu.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini tofauti na sasa hivi, sasa hivi mabomba yapo.
Sasa hivi kila kitu kipo.
Kama hivyo kuna wafanyakazi wamewaweka, wanafanya usafi, wanalipwa mwisho wa mwezi.
Ndio.
Kuna wafanyakazi wanaodeki vyooni. Kwa hiyo baadhi ya shule ambao wanafunzi wanafanya wenyewe.
Ndio.
Na baadhi ya shule walimu wanakubaliana na wazazi. Yaani ni kikao kabisa, mnakutana hapo, kuna kamati ya shule, wazazi, walimu, mwenyekiti wa shule, kwamba hapa tunataka tuanzishe jambo moja mbili tatu.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo nyewe wenyewe wazazi mnakubaliana.
Sawa sawa.
Yaani sio lazima. Ndio maana nasema baadhi ya shule.
Hapo sawa. Ya, sawa sawa, ni kweli.
Kwa hiyo sasa kama uko mikoani mwanafunzi ajenda na jembe, lakini sio sahihi kumpiga mpaka ukamvunja mkono.
Kwa hiyo
Sawa, unamwadhibu, lakini sio kupitiliza kama hivi.
unajua mwalimu, nizungumze sehemu mbili. Mwalimu ni kama mzazi.
Ni kweli.
Mwalimu hatoki kwake akasema nina chuki na mwanafunzi fulani kumpiga, ushanifahamu, kitu kama hicho.
Ndio. Uko sahihi kabisa.
Na vile vile yule mwanafunzi kupigwa huwa ni kama adabu ili ya kuonywa au kumkumbusha.
Au kumkumbusha. Ndio.
Sasa huyu mwalimu alichokifanya yeye, adhabu imepitiliza na hakuelewa, lakini sio kama alikusudia kumkata mkono mpaka katike mkono amvunje mkono, hapana, isipokuwa alikusudia kumpa adabu, lakini
Adhabu imepitiliza. Mpige hadi amvunje. Ndio. Kwamba kesho nitakapokutuma uje na jembe, uje nalo, lakini sidhani kama alikusudia kwamba ampige mpaka amvunje mkono.
ndio. Na hiyo tunasema ni kadari ya Mungu, kwa sababu ni maandiko yameshapita yale yafanyike vile, hili liwe kama vile, na pengine kulikuwa na jambo jingine pale halisemwi.
Mm. Mm.
Ina maana baada ya kutokeza hilo, ina maana na yale mabaya mengine yatajitokeza.
Mm. Ndio.
Lakini sasa kwa kweli mimi nawaomba hao waliofikiwa na mtihani kama huo, kwa sababu mwalimu hawi na hasira ya kusema nimkomoe mtoto.
Mm. Mm.
Sasa kwa kweli wakae vizuri, wamshughulikie mtoto, Ili apate huduma zake za msingi mpaka apone vizuri, na vile vile walimu wawe na tahadhari wanapotoa adhabu, wajue ni adhabu ambayo ya aina gani ya kumpa yule mtoto, kumwadabisha, sio kumfanyisha jambo mpaka ukamtia kilema, itakuwa hiyo sio kitu nzuri kabisa.
Kabisa. Aina gani ya kumpa yule mtoto? So unampiga hadi mpaka unapitiliza. Ni kweli. Sawa, tunaenda kwenye habari nyingine, nasema zahanati yenye mtumishi mmoja anayetoa huduma vijiji vitatu. Yaani kuna zahanati Simiyu huko, haina wauguzi.
Ndio. Ndio.
Yaani ina muuguzi huyo na huyo muuguzi anazunguka ndani ya vijiji.
Sawa sawa. Mmoja tu, vitatu.
Kwa hiyo ni changamoto kidogo.
Hiyo ni changamoto, kwa sababu ukiambua vijiji vya mikoani ni pengine uko hapa Chamazi, unaweza ukenda mpaka kijiji chengine kiko Ubungo.
Yaani sekta ya afya.
Sasa ni masafa kwa kweli, sio masafa ya hapo na hapo.
Unafunga safari. Wanasema kuna huyu ushahidi ambaye anasema Agosti 18 mwaka 2023 ni siku ambayo huyu John anaitwa John Chalwa, mkazi wa kijiji cha Mwananenge wilaya ya Maswa mkoa wa Simiyu, hatoisahau katika maisha yake kutokana na kupoteza mtoto wake wa miaka 3.
Ndio. Ndio, ndio.
Huyo mtoto alikuwa anaitwa Nkamba John ambaye alifariki dunia kwa kukosa huduma katika zahanati ya kijiji hicho ambayo ina mhudumu mmoja tu. Amesema na anasema siku hiyo baada ya kumaliza kupata siku hiyo baada ya kumaliza kupata mlo wa usiku, baada ya mlo ule wa usiku ule, kwa hiyo walikuwa wanaenda kulala.
Ndio.
Hii familia ina watoto 4.
Wanne.
Kwa hiyo ule muda wa usiku alipomaliza kula akasema wakawa wanaenda kulala.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo baada ya kwenda kulala, huyu mtoto mdogo wa miaka 3 akawa anachemka na homa.
Ah, sawa sawa, ndio.
Mamake ikabidi amwambie mumewe kwamba huyu mtoto anachemka na homa kali. Kwa hiyo pale walichofanya ikabidi wamchukue wampeleke hospitali ambayo hii ni zahanati yao.
Ndio. Ndio.
Kufika kule zahanati usiku wa saa 3 kama na nusu walimkuta mlinzi tu.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kumuuliza mlinzi, nesi yuko wapi? Akamwambia nesi hapa hayupo, ina maana akaenda kijiji kingine kutoa huduma.
Ah,
Basi yule mtoto ndo akapoteza maisha pale.
kwa kweli. Da?
Kutokana na uhaba wa wauguzi.
Wauguzi, sawa sawa. Kwa kweli.
Ina maana kungekuwa na wauguzi wengi ingekuwa masaa 24. Angepata matibabu. Kwa sababu homa zingine zinatibika, ila usipopata matibabu kwa usahihi kwa wakati ndio hivyo mtu anakupelekea unapoteza maisha.
Sawa sawa. Kwa wakati. Ndio, ndio. Ni sawa, ni kweli kabisa.
Kwa hiyo tunaenda kwenye habari nyingine, shairi nasema mimba za utotoni ni janga jingine ulimwenguni. Hizi mimba za utotoni zimekuwa ni nyingi.
Yaani
Yaani sijajua tatizo ni nini.
hizo
Watoto sasa hivi utakuta mtoto mdogo mpaka unageuka mara mbili mbili. Hivi huyu mtoto kweli ni mjamzito?
yaani hichi kinachosababisha zaidi naweza kusema ni hizi karne tulizo nazo za utandawazi, kwa sababu zamani ilikuwa wewe kuona baadhi ya mambo mengine ukuzi wetu sisi ulikuwa huwezi kuyaona, lakini sasa hivi mtoto anaposoma alafu akapata zile simu kubwa akaanza kuziangalia, anakuwa anaona kila kitu. Sasa anapoona kila kitu, yule ana akili ya kitoto, na anapofikia ile age yake inakuwa vile vitu anaona, "Ah, kwani mimi nimeshafikia hivi, ngoja nivijaribu hivi vitu." Sasa pale pia inakuwa changamoto kama hizo zinatokezea, na chengine vile vile hata mababa nao wanachangia kutokana na hali gani, wanapoona mtoto yule wanaanza kumshawishi, we hichi chukua hichi chukua hichi. Unakuta mtoto anaenda shule kwao hakupewa zile hela za kutosha, kila anakutana na mtu anamsaidia, mara akifika njiani anampakia kwenye pikipiki, anampeleka, anampakia kwenye gari.
Ndio.
Sasa yule mtoto huwa anahadalika na anakuwa tena amesha kuwa hana wasiwasi na yule mtu. Vipi? Ah, nataka hichi, nataka hichi. Unakuta hasa anaanza kununuliwa hata simu yule mtoto, lakini wewe mzazi huelewi.
Ni kweli.
Inapokuwa huelewi, wanawasiliana kwa siri, unakuja kukuta tu kile kitu.
Wanaficha
Baada ya kukutikana kitu kile, ndio hilo jambo linagundikana. Sasa kwa kweli tunatakiwa wazazi na vyombo husika tujitahidi sana kulilinda taifa letu na watoto wetu, kwa sababu hilo ndio taifa ambalo tunalitegemea.
na watoto wetu. Na ukiwa na taifa ambalo watoto wengi sana wana watoto, unajua hata pia maarifa Mtu anakuwa hana umaskini kutokana kwanza akakatishwa masomo.
Mm. Ni kweli kabisa.
Ehe, yani utakuta mtoto ule elimu hajapata kwa usahihi. Kwa hiyo uelewa wake pia unakuwa ni mdogo.
Sahihi.
Unasababisha umaskini.
Yaani vitu vingi tu.
Na mikoa imetajwa na mikoa hiyo imetajwa ambao ni Ruvuma.
Ndio.
Ehe, Ruvuma ni 37%, alafu kuna Songwe 45%, alafu kuna Mara 31%, alafu kuna Rukwa 30%.
Ndio.
Umeona balaa hilo kwa mimba za utotoni.
Kwa kweli yani hiyo ni hatari. Ni hatari na hiyo ni hatari.
Hatari sana.
Mimi nahisi wazazi wa hiyo mikoa kwanza wapange mkakati wa kuwasomesha wale watoto na hata
Na pia hata sisi wazazi tujaribu kuongea na watoto wetu.
ndio.
Yaani mtoto sasa hivi unaambiwa umweke tu wazi, usimfiche fiche. Kwa sababu vile unavyomficha ficha yeye ataenda kupata elimu huko nje.
Usimfiche. Sawa sawa.
Akishapata elimu huko nje anaanza kusema ngoja ajaribu.
Ndio.
Lakini wewe huku mzazi ndani unamficha ficha, unamuona mwanao bado mdogo. Lakini huko nje akienda wakikaa wenyewe wanaanza kusimuliana na hizi simu kubwa ndo kabisa.
Sawa sawa.
Matokeo yako unastukia mwanangu hivi kweli alikuwa anafanya ya mambo mpaka kupelekea akapata ujauzito. Na unabaki unashangaa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio hivyo jamani, wazazi pia tujitahidi kuongea na watoto wetu.
Tujitahidi.
Na sasa hivi sio watoto wa kiume wala wa kike. Kwa sababu hao watoto wadogo wa kike na wa kiume wanaweza pia wakapeana mimba.
Yaani watoto wote. Ndio.
Wanafanya kama wanajaribu, kumbe wale watoto wameshafikia hatua ya kubalehe, wanapeana mimba.
Yaani
Unakuta baba mtoto na mama pia mtoto.
ndio.
Wanafundishana nini hapo? Nani anamuongoza mwenzie?
Hamna. Hapana.
Kwa sababu wote hakuna wanalolijua.
Hiyo ni sahihi kabisa.
Kwa hapa ni kuongea na watoto wote wawili, wa kike na wa kiume. Kama waelewa wataelewa.
Yaani kwa kweli hao watoto waikwe wazi. Jambo hili unapolifanya matokeo yake ni haya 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 haya.
Matokeo yake ni haya. Yaani kwa mtoto wa kike na wa kiume, wewe unapoenda kumdanganya binti, matokeo yake utampa ujauzito, na ujauzito sasa hivi ukishampa ni miaka 30 jela. Yaani unamwambia hivyo kabisa.
Unamwambia kabisa. Unamwambia ukishakumpa mtoto wa watu ujauzito basi ni miaka 30.
Miaka 30 jela.
Na wewe vile vile mtoto wangu wa kiume uelewe una ndugu zako wa kike. Utakapomfanyia mtoto ndugu ya mwenzako na yeye atafanyiwa.
Na ndugu yako naye anaweza akafanyiwa hivyo. Je, utapenda?
Sasa sijui utaihukumu vipi hii kesi au utamtetea vipi mdogo wako.
Ndio.
Sasa ili uweze kumtetea mdogo wako na ili kuepuka haya, ili jambo achana nalo.
Ndio. Kabisa.
Sasa pale kidogo yule mtu anakuwa ana hofu. Mimi nikifanya hivi, na mtoto wa kike unamwambia vile vile, unapofanya hivi utapata athari. Ina maana wewe unaweza ukaja ukapata mimba, itabidi ndoto zako zote zitakuisha pale pale, kwa sababu utakapokuwa na mimba hutoweza tena kuendelea kusoma.
Ndio. Zikatike. Utaanza kulea mimba.
Utaanza kulea mimba.
Ukishalea mimba utalea mtoto.
Utalea mtoto. Sasa hapo unazikatisha.
Kwa hiyo ndoto zako pia unazikatisha.
Sasa ili uweze kufanya ndoto zako na hizi uweze kufanikiwa, achana na michezo kama hii, kwa sababu michezo kama hii ni hatari.
Soma.
Soma mpaka umalize, hayo mambo utayakuta na utayachoka wewe mwenyewe.
Mbeleni huko utayakuta.
Sasa pale itakuwa kidogo umeshatoa somo kwa yule mtu ambaye atasikiliza yule mtoto vizuri, basi atakuelewa na atafanikisha.
Atakuelewa. Tunaenda kwenye habari nyingine, inasema wadau wafanya mkutano kudhibiti ukatili wa kimtandao dhidi ya watoto. Hii ni ya Dar es Salaam ambao wamefanya leo tarehe 19 Sheali.
Ndio.
Leo tarehe 19 mwezi Machi, shirika lisilo la kiserikali linaitwa PDF, yani ni People's Development Forum, kwa kushirikiana na wadau kutoka taasisi na mikoa mbalimbali hapa nchini wanaendelea na mkutano wa siku mbili ulioanza jana Jumanne jijini Dar es Salaam kujadili namna ya kudhibiti ukatili wanaofanyiwa watoto mitandaoni.
Ndio, ndio. Ndio.
Miongoni mwa wadau hao ni maofisa wa ustawi wa jamii, jeshi la polisi, walimu, wasaidizi wa kisheria na wahadhiri kutoka vyuo vikuu na wengineo. Kwa hiyo watu mbalimbali wamekutana kujadiliana hili swala kuhusu ukatili wa watoto.
Ndio.
Kweli.
wanaofanyiwa mitandaoni. Na kweli tunaona tunaona kabisa watoto jinsi na kila siku tunaripoti hapa kwamba mkoa fulani mtoto kafanyiwa hivi, sehemu fulani mtoto kafanyiwa hivi.
Tunaona kweli. Tunaona. Ni kweli kabisa.
Kwa kweli haya matatizo yamekuwa ni mengi.
Yaani kwa kweli ni mengi na ni mtihani kabisa.
Alafu pia tena katika hayo tena kuna habari nyingine ambayo inahusiana na hayo.
Ndio.
Ambayo hii habari inasema wanaotelekeza matukio ya ukatili kuchukuliwa hatua kali.
Ndio.
Ambao askari polisi nchini wametakiwa kuendelea kuchukua hatua kali dhidi ya watu wanaojihusisha na vitendo vya ukatili na unyanyasaji kwa watoto ili kudhibiti matukio hayo yanayoendelea kujitokeza mara kwa mara katika jamii yetu. Wito huo umetolewa na mratibu wa dawati la jinsia na watoto, kamishna msaidizi wa polisi ACP Faiza Suleiman akiwa pamoja na mkaguzi msaidizi wa polisi Wilfred Wila wakati wakitoa mada kwa wanafunzi wa kozi ya uafisa na mkaguzi msaidizi wa polisi katika chuo cha taaluma ya upolisi Dar es Salaam.
Sawa sawa.
Umeona watu jinsi wanazidi kupambana kuwapambania watoto, kwa sababu ni kweli Sheali, kama unavyosema, watoto wetu wamekuwa wanafanyiwa vitendo vibaya.
Yaani ni kweli tu. Yaani watoto wetu wananyanyasika, wanafanyiwa vitu ambavyo sivyo. Ni si mtoto wa kiume wala si wa kike, yaani wote.
Ni kweli wote wote.
Mara unaweza ukamkuta mtoto hapa katikati kulianza kuvuma watoto, mara unamkuta kakatwa kiungo, mara sijui mtoto ukalaitiwa.
Hiyo ikaisha.
Sasa kwa kweli iko anafanya hivyo, na Mungu awasaidie ili jamani, kwa sababu watoto licha ya kuwasaidia sisi wazazi na vyombo kama hivyo, hakuna wengine wa kuwasaidia.
Ndio kabisa.
Na wale watoto ndio tunaowategemea mule, kuja kutoka madaktari bingwa, kuja kutoka maaskari, kuja kutoka kila fani mule ndio watakamotoka.
Na taifa la kesho. Maaskari
Sasa ina maana sisi watu wazima wazazi tushirikiane lengo moja, tusaidiane ili kuondosha hivi vitu visifanyike kabisa na vitoweke kabisa.
ndio kusaidiana. Pia na kutoa taarifa.
Na kutoa taarifa tena.
So unaona mtoto anafanyiwa unyanyasaji, anafanyiwa ukatili, unanyamaza kimya kwamba atajijua mwenyewe na si mtoto wake. Hivyo kwa kweli unakosea.
Hiyo unakosea, hiyo unakosea.
Kwa sababu msaidie yule mtoto, usijali kwamba yule eti ni mzazi wake. Wewe hata kama hutaki kujulikana, toa taarifa, elekeza huyo mtoto yuko sehemu gani, kaa kimya.
Basi.
Kwamba mimi natoa hii taarifa sehemu fulani kuna tukio 1 2 3. Kuna mtoto anafanyiwa ukatili, kuna mtoto ananyanyaswa, kuna mtoto anafanyiwa hivi, ila sitaki mnitaje. Unakuwa umemsaidia yule mtoto kuliko kusema bwana atajijua mwenyewe na mtoto wake.
Hiyo ipo. Hiyo ipo. Kwa sababu
Hivyo kwa kweli unamuumiza yule mtoto. Nani atamtetea kama mzazi wake au ndugu yake anamfanyia vitendo hivi? Basi wewe mtu ambaye umeguswa na ile tukio, toa taarifa kumkomboa yule mtoto.
hiyo ni sahihi, kwa sababu usione yule bwana ni mzazi wake mwenyewe anayemfanyia vile. Hapana, wewe toa taarifa, jamani, kuna 1 2 3.
Ndiyo. Alafu mpeleke vyombo husika. Wao vyombo husika watajua washughulike naye vipi.
Sawa sawa.
Bila kusema kwamba katupa taarifa mtu fulani.
Yaani wewe nenda katika vyombo husika, ukifika pale jitambulishe, ambie bwana, mimi ni raia mwema, lakini kitu nilichokileta hapa naomba kwanza nistiriwe. Kuna jambo fulani, mtaa fulani, pahala fulani, nyumba namba fulani, kwa sababu hili swala mimi bwana kama mzazi limeniuma, na yule anayefanya vile ni mjomba wake au ni ndugu yake au ni mama yake, lakini sasa mimi sijaridhika.
Nyumba namba fulani, Ndiyo.
Sasa naomba mulifuatilie na muliangalie, lakini naomba mimi msije mkanitaja.
Ndiyo. Kabisa.
Mkinitaka kwa mashauri mengine sawa, basi pale itakuwa umeshamsaidia yule mtoto.
Kabisa. Basi kwa leo kipindi chetu naona habari zetu zimeishia hapa.
Sawa sawa.
Ndugu zetu watazamaji wa Sheikh Katoto TV, kwa leo kwenye kipindi cha Yaliyojiri tumetamatisha kwa habari ambayo inasema watu wanatakiwa wachukue hatua dhidi ya ukatili na unyanyasaji kwa watoto.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tukutane tena kipindi kingine muda na wakati kama huu, ukiwa nasi watangazaji wako Rozi na ndugu yangu Sheali. Tunasema asanteni kwa leo, msikose kutufuatilia tena panapo majaliwa kesho kwenye kipindi cha Yaliyojiri ili kujua habari mbalimbali zilizotokea. Asanteni kwa elimu.